Amjambo marafiki zangu, mmeshinda aje? Yesu ni Bwana milele. Mchana wa leo nimekuja tena kwenu kuzungumza nanyi. Kila wakati ninapozungumza nanyi, nasikia kufurahia, nasikia kutiwa moyo, nasikia kubarikiwa. Nataka kuzungumzia juu ya maendeleo ama growth. You must have growth. Lazima ukuwe na maendeleo katika maisha. You must have aspirations. Matamanio ya kukua. Lazima ukuwe na matamanio ya kukua katika maisha. Kwa majina naitwa Janet, Billionaire Janet Kitonga, and I am always happy when I talk to you because I know we are together. Kwa hivyo lazima utamani kukua katika maisha yako. Growth is very key. A small baby, after conception, you begin to see little by little the growth of the bum of the body. Unaanza kuona tumbo la mama likizidi kukua. Unasikia miezi 9 imefika, unaona mtoto amezaliwa. Naye mwanadamu ameumbwa kukua kimawazo, kimafikira, akomae, afanye shughuli zake katika maisha. Sasa umefikia umri wa miaka 18, 20, 21, miaka 50, miaka 60. Lazima ukuwe na progress katika maisha. Hiyo tunasema growth. Usipende kukaa mahali pamoja. Usipende uachie watoto wako umaskini, maana hujalipa gharama ya kuchoka ili uachie kitu. Lazima uchoke. Lazima ugrow kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Unajua kwamba maombezi ndio yanarudisha ufalme wa giza nyuma, mbali, na inaweka ufalme wa giza mbali na wewe. Kwa hivyo kama unataka kukua, uwe muombezi. Mtu muombezi anarudisha nguvu nyingi sana nyuma, maana tuko katika vita. Uamkapo lazima ujue kwamba tuko katika vita, na adui kazi yake ni kutembea huku na huku. Kama simba itafuta mtu amle. Kama atakupata you are idle, atakupatia mental health. Hautawahi grow ukiwa na mental health. Maana utaingia kwa hospitali, utaanza kukua na shida ya magonjwa, utakuwa stagnated. Kwa hivyo jitoe katika mawazo. If you're not, hauna kazi, unasikia unawaza, jitoe katika mawazo. Anza kuambia Mungu akupatie wazo la kuendeleza maisha yako. Naambia wasichana wadogo, hata kama maliza form 4, usianze kukaa nyumbani ukitegemea watu wazazi. Heri utafute kazi, hata kama ni ya kufanya kazi ya nyumba, house help, hata kama ni shilingi 8,000, 10,000. Ukaanza kupile up ama kuanza kujijengea kitu, ukianza kufikiria hiyo pesa inaweza ikanipeleka course ama ikanifanyia jambo wakati nahitaji. Lakini mahitaji yako usianze kuwekelea mzazi baada ya high school, au nipatie sanitary, au nipatie suruali ya ndani, ama nataka kutengeza nywele. Hiyo sio mahesabu ya mtu ambaye amemaliza high school. High school student amemaliza hiyo masomo yote umepata tangu miaka ya miaka 3. Saa hii pia unataka kutegemea mzazi. Please spare me that. Hata mimi after high school nilimaliza shule wiki hiyo, na ikifika hiyo mwezi wa 11, sitawahi sahau, ilikuwa ni mwezi wa 11, nilikuwa nimemaliza tarehe 9. Ikifika tarehe 11 nilikuwa nimeanza kuchemsha mayai, boiling eggs, nikiuza kwa mitaa. Watu wakaanza kuniita mama mayai ama msichana wa mayai. Si kuaibika, nilikuwa natamani kukua. Lazima utamani kukua. Katika kukua kuna kuaibika, labda umetoka katika stable family. When people see you cutting yourself to begin to live your life, wataanza kukukosoa, wataanza kukuona ni kama hujielewi, unajielewa. Do not be disturbed by what people say. Just fight through and do something. Hata kama utauza sukuma, weka kibanda, uuze ndizi, uuze, aspire to grow, young person, middle person in age 40s, 50s, 60s, 70s. Hakuna kuretire. Aspire to grow, my people. Kama wewe ni mhubiri, aspire to kuona kanisa yako ikikua. Ulikuwa na kanisa ya watu 30 na ilikuwa ni sehemu ndogo 50 by 100. Tamani ile kanisa ianuliwe ama iwekwe ghorofa ya juu, balcony, mahali ambapo watu wanaweza kuishi, kukaa juu. Usitamani kukaa mahali pamoja miaka 5, miaka 6, miaka 7 uko tu hapo. That is called stagnation. Hiyo ni maji kuingia na ina kutoka.
Uko na duka moja, umeweka duka moja miaka na miaka, haujawahi badilisha hiyo duka, iko hapo, haijai kuwa wholesale, haijai kuwa kitu ya kingine, uko tu hapo. That is stagnation. Tamani utoke katika hiyo level. Grow. Lazima ukue. Hata vidole vinakuwa, mwili unakuwa, ovaries zinakuwa, zinaanza kurelease damu. Mwanaume anakuwa, sehemu zake za mwili zinakuwa, anakuwa, anaweza kufertilize mtoto akakuja. Tamani ukue. Akili zinakuwa, unaanza kufikiria kama mtu mzima. Usianze kukua mtu wa kupewa maziwa. Paulo anasema kuna watu bado wanakunywa maziwa hata waliookoka, na ni watu waliokomaa, bado wanataka kunyweshwa maziwa. Usispoil watoto wako kwa kuanza kuwalea. Umewalea, umewasomesha vyote na bado unawalea wakiwa watu wakubwa. Hiyo ni kuwa spoil na watakuwa na future poa. You must train your child to be responsible. Hata wakati labda utakuwa haupo, unajua ya kwamba nimeacha watu ambao wanawajibika na maisha yao hayatakuwa ni ya huzuni. Mimi nimewatch mahali mama yangu alizaliwa. Waliachiwa mahali nyingi sana na babu. But that blessing did not go up to the second generation. Baraka ile babu aliwacha, mama yake baba yake mama yangu, haikuenda kwa kizazi chetu, mama yangu na mimi. Haikufika kwetu. Iliisha tu na hao. Maana walikuwa wamelelewa na hiyo maisha ya pampering life. Alipokufa tu akalala. Mama alikuwa amelala miaka ya 80, 82. Baba naye akakuja akakufa 95. Hiyo 95 mimi hata nikikuwa namaliza masomo, the properties zilikuwa zishauzwa. Sasa hii waliuza kila kitu. They have no even property for them there. Waliuza mpaka makaburi ya wazazi na wakaenda kununua mahali pengine pamekauka kabisa. When you spoil children, we have no future. Wacha kuona watoto ni kama ni mayai. Train them to be tough. Unamwambia piga piga kifua hivi. Be strong ili kesho yako ikuwe bright. Unawaamsha akili, unawaambia huwezi lala hapa kwa nyumba ati uko all the day ati kwa wifi, kwa internet. What are you doing inside? Go and utafute pesa. Hata kama utaenda kukongowea kubebea mtu mzigo, umletee stage, apate shilingi 50, akibebea watu 6, 7, 8, 10, atarudi na 1,000 ama atarudi na 700. Pesa yake, sio pesa yako. Atajifanyia kitu. Kwa hivyo train wasichana, train wa vijana, waache kukaa maisha ya kutokujielewa. Ati hataki ku earn a living. You can't earn a living how? Kama kuna shamba, mwambie achote maji apande mboga na tomato na nyanya auze. Ni pesa yake, sio yako. Akitaka kusaidia ni sawa, asipotaka kusaidia ni sawa. Lakini ajielewe ya kwamba kesho ni mtu na atakuwa anategemewa. Watu wangu, mimi nimejitegemea siku nyingi sana. Na najua ya kwamba mtu anaweza kujitegemea. Unategemea Mungu ndio, alafu unaanza kujiingiza katika kazi ili Mungu akuwezeshe. Inawezekana. Hata kama utauza mali mali kwa barabara. Watu wakipita unawaitia, oh, nauza, nauza, nauza. Ama t-shirt, unauza t-shirt. T-shirt 50, t-shirt something. So that you can have a living, honest living ambayo inakuja kwa mkono wako, unaweza kutumia ukajinunulia jambo, ukajikodishia nyumba, ukaishi maisha. Kwa hivyo don't pamper your children ati uanze kuwabeba kama mayai wasifanye kazi ati sababu uko na pesa, kesho wataumia. Maana vile vitu umeacha kama hawajui kutafuta zingine, watauza hizo zote, watabaki maskini. Ndugu zangu, hata they can't even keep relationships because they are used to being pampered. Msichana anaolewa mahali aona mwanaume amtunzi vizuri, ampambi kama vile baba yake alikuwa anampamba, anaacha huyo anachukua mwingine. Inakuwa ni maisha ya kuzurura zurura tu. Most of the girls that are pampered wanakuwa hivyo. Maana akitaka 5,000, "Daddy, nataka pesa," ashatumiwa. "Daddy, nataka kutengeneza nywele," anashapewa pesa. Slow down. Sometimes mtu anaweza chana nywele zake na akakosa kutengeneza nywele na akaishi. People of God, niko hapa nizungumze na ninyi mchana ya leo ya kwamba tukue, tukomae, tukue, tuendelee katika maisha yetu. Kama kanisa wewe unahubiri katika kanisa, mature you are the brethren of that church, wajue ya kwamba outside wanaweza kwenda nje na waka win souls wakaleta kanisani. Usianze kukaa na believers and they can't win their soul. They even don't know how to cast a demon. They don't know how to preach the gospel. They don't know how to do anything. Yesu alikaa na mitume miaka 3 na walikuwa wanajua kazi ambayo Mungu aliwaachia. Ingawaje aliwapitisha katika moto ndio awatest. Lazima watu ambao unawalea katika kiroho wakuwe strong, waweze kufanya kazi ya Mungu. Kama wewe ni constructor, you can even teach your children to be constructors. Construction iko na pesa nyingi sana by the way. Kujenga mijengo ina pesa. Fundi analipa shilingi 2,000, saa ingine 1,500, 1,000. Hakuna fundi apati pesa A trained fundi ambaye anatengeneza mawe, anaweka mawe, anaweka mchanga wa simiti, ana pesa. Unaweza funza watoto wako wakafuata hiyo njia ama wakafanya kazi zingine, lakini wacha mtu afanye kazi la amachue, atoke kwa level moja aingie kwa level nyingine. Watu wa Mungu, inawezekana. So people of God, I'm speaking about growth, kukua, kukomaa, kutoka kwa utoto, kuchukua mahatua ili mtu aweze kufika katika barabara ya kufika mbali. Growth inataka planning. Lazima uplan chenye nataka kufanya katika maisha. Sasa hii mimi ni ya miaka 30 na plan kuachieve nini? Natamani ni ikifika miaka ingine 10, maana sasa tuko na Vision 2030 ambayo ni vision ya nchi ya Kenya. Hata mimi natamani wanapoendelea na kusema hiyo mambo ya Vision 2030, mambo ambayo nataka kuachieve kama nchi, na mimi mwenyewe ni achieve something in the name of, na mimi nimejiplania kitu katikati ya hiyo mambo yao wanasema Vision 2030. Nataka mimi hiyo 2030 ikifika niwe naweza count 1 2 3 things nimefanya. Ambao ni goal ya 10 years, kuna goal ya 20 years. 20 years nataka nini na 10 years nataka, hata 5 years nataka aje? Nimeplan. Umeplan aje wewe? Umeplan kuishi tu hujaoa, una watoto, una mipango. Hauombi, hausomi neno la Mungu. Uko pale base mkuka kidogo, hiyo maisha haiwezi. Maisha ya dawa za kulevya haiwezi. Lazima ujikatae na hiyo level, uambie Mungu no, this is not me. Kwa hivyo nimesema prayer ni nzuri sana wakati una plan, unaambia Mungu prosper my plans. Let the works of the devil never, never amount to anything. Nguvu za giza zinazotumwa katika maisha yangu zisifanye kazi. Hizi plans zangu Bwana nipe neema nikaweze kuzitimiza. Lazima siku moja ubaki uwe umetoka duniani lakini uwe uko duniani. Haupo duniani lakini unakumbuka duniani uko. Nyumba hii inaonekana ilikuwa ni ya Kamau. Iko hapo inasimama kwa ajili ya jina lako. Lakini usitoke duniani hata mvua kubwa ikakuja ikabeba ile kitu chenye ulifanya duniani ikawa ukumbukwi kama babu zetu. Hawakufanya mambo makubwa. Wewe nakutia moyo uweze kujua ya kwamba inawezekana kufanya jambo litakuacha wewe duniani ukiwa hata umeenda, utakuwa ukikumbukwa huyu alifanya hivi na ni kitu ambacho kiko. Wewe unayepanga kujenga nyumba, ukijenga nyumba ya matofali haijaiva, ujue kwamba miaka inayokuja hutakumbukwa. Unaweza kosa kukumbukwa kabisa. Lazima ujenge permanent house ya mawe ambayo itasimama kwa ajili ya jina lako miaka nyingi. People of God, nawapenda, lakini nimesema tukue. Tutoke utotoni, tutoke hapo tupo kwa giza, tutoke hapo mahali hatuna mipango, tuwe na mipango. Ndio hiyo mipango yetu tuiombee, tuweze kuona imeweza kufikia mbele kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, inawezekana. It is possible to change your life forever. Inawezekana. Kwa hiyo napomalizia, kuwa na furaha kila wakati. Ingawaje unaona ile mambo yako umepanga unataka yatimie na ijatimia Bwana, ijatimia bado, kuwa mtu wa kufurahia na kumshukuru Mungu. Ukimwambia ingawaje Baba nataka miaka 10 nione niko hapa, ninakushukuru maana wewe sio mimi najifikisha, ni wewe unanifikisha hapo. Unamshukuru kwa kila siku ukimwambia Bwana ninatumaini. Lazima ukuwe na tumainio. I have hope ya kwamba Bwana atanifikisha mbali. I have hope that the Lord is with me. I have hope that the Lord is fighting my battle. I have hope that I am a testimony to somebody. Akiona kile nafanya namtia moyo. Anasoma kitu, ama role model. Lazima ukuwe role model bwana. Watu wakikuangalia kama msichana wanasoma nini? Wanaona nini? Kitu gani wanaweza soma kutoka kwako? Kama baba wa watoto, nini inaweza soma na watoto wako wakasema mimi naweza nataka kuwa role model kama mama? Naweza kutaka kuwa role model kama daddy. Naweza tamani kuwa kama baba yangu ama mama yangu. Ingawaje hawana pesa nyingi lakini wana maisha ya furaha. Inawezekana. Furaha ni nzuri sana na kuwa na tumainio ni kitu ya maana sana. Maana ukiwa na tumainio unajua kwamba kesho yangu haiko hivi nilivyo. Nina tumainio. I have hope. Kitu kingine ni kuwa na upendo. Mungu alisema ya kwamba katika vitu vyote ambavyo ametupatia, faith, hope na love, they are great things. Lakini the greatest is love. Yesu alipigisha amri zote 10 akazishukisha akasema tupendane tu. Penda na uwe mtu wa kusamea. Kukua ni kusamea. Ati mke amekukosea samea. Watoto wamekusamea, wamekukosea samea. Mama yako mzazi alikukosea, Msamee. Mavia bavia amekusamea, wasamee. Ndugu zako in-laws wasamee, na uwapende na uwatendee mema. Na kutenda mema ni kuwapatia mazawadi, kuongelesha vizuri, kuacha kuweka issues katika heart yako, forgiving and loving. Lazima uwe mtu wa kupenda na kusamea. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kwamba inawezekana na inawezekana tukiwa na Mungu. Kitu kingine ni kuambia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ambaye ametuumba, ametutumia msaidizi Roho Mtakatifu, namwambia nisaidie. Na kutuma unisaidie niweze kuachieve more. Because God, Mungu anatupatia Roho Mtakatifu tuweze kufanya beyond our abilities. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utatu. Unapomwambia nisaidie, anakusaidia kufanya beyond. Unaweza kufanya hivi kwa nguvu zako, lakini ukiwa na huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu unafanyanga zaidi. Kitu ambacho mwanadamu atauliza hiki kilifanyika aje? Inawezekana ndugu zangu ukiwa na Roho Mtakatifu. Yesu alifanya mambo miujiza mikubwa na watumishi wa Mungu wanafanya miujiza mikubwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Inawezekana when we have the Holy Spirit, ama wakati tuko na Roho Mtakatifu tukimuhusisha, inawezekana. So people of God, we have even angels ambao wanatutunza. Saa ingine ni vizuri kuambia malaika wa Bwana, nitunze, nitunze, enda nami. Malaika wa Bwana, they minister help to us. Talk to them. Waambie, angels of God, be with me. Angels of God, protect me. Angels of God, every danger that is sent from nowhere or somewhere, remove it from my way. It is possible because God gave all these angels and the Holy Spirit for us and for our help. So people of God, lazima tuaspire kukua na tuweze kukaa vizuri. So tuko na divine help kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tuko na divine help. Christ, damu yake inatuwezesha. Lazima uwe mtu wa kujifunika na damu ya Yesu kama umeokoka. Najua kwamba we are in a danger world. You can't just live without protecting yourself. Watu wanasema protect yourself with a mpira wakati unafanya mambo ya kingono ambayo ni haina mipangilio. Hiyo ni protection. Na sisi watu wa Mungu tunasema jiprotect. Usiende kukaa maisha ambayo haina protection. Nasema nimejifunika na damu ya Yesu. Bwana, nahitaji ulinzi wako, divine protection, divine protection. Na watoto wangu pia, watoto wako pia unawawekelea mikono, unasema I declare, kama ni wadogo wakiwa wamekuwa mahali walipo na wanenea kwa majina yao. Kamau, nimekufunika na damu ya Yesu. Emmanuel, nimekufunika na damu ya Yesu. Joshua, nimekufunika na damu ya Yesu. Unawataja kwa majina, unawafunika na damu ya Yesu ili Bwana awalinde. The blood of Jesus is the weapon that Jesus gave to us for great victory because we are children. Sisi ni watoto wa agano jipya. Na ni kwa hiyo agano ya damu ya Yesu Kristo ya kwamba tunaishi. Itumie kujilinda, itumie kulinda boma yako, itumie kulinda watu wako. Kwa hivyo hiyo ni kifuniko ambacho ukifunikia, hiyo ni seal. Huwezi kuwa uko exposed to danger when you cover yourself with the blood of Jesus. People of God, unapokuwa ombea inji pia ikue, watu wako wa inchi yako wakue. Kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni Mkenya, unaombea inchi yako ikue kimaendeleo, kiuchumi. Na watu wanapokuwa unasikia wamebarikiwa. Uchumi ukikua, utaona barabara zikipita tu hapo ulipo na ni faida kwako. Inchi inapokuwa, vitu zinakuwa available, na hiyo ni baraka kwa watu wako, bila kulia njaa, bila kulia mashida. Lazima uombee inchi yako, uombee community yako mahali unatoka, ili uone growth. Umetoka mahali milimani, umetoka mahali mahali, omba growth, matajiri waje huko, Bwana alete njia za kipekee, kuwe maji kwa wingi, mambo yafunguke. Unaombea inchi yako, unaombea mtaa wako, unaombea watu wenu, unaombea maangol zako, unaombea maanti, unaombea mabia, bavia, unaombea ma-in-laws, hiyo watu wote, hiyo ni part of growth. You can't grow alone. If you want to grow alone, hata hutaweza kufika anywhere, but when you grow with others, you will go far. Hivyo ombea watu wengine wakue, kule kuna vita, unaombea watu, Mungu alete amani. That is what we call growth. You can't grow alone. People of God, we must grow. So nilikuwa naongea juu ya kukua, na kukua ni kitu cha maana sana. Utamani na unilie Mungu sana ukue. Kama unasikia uko mahali umekwama, ambia Mungu akukwamue. Alituambia nimewapatia funguo za mamlaka. Chochote mtakachofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Anza kufungua growth yako kama ilikuwa imekwama, ama kufungua milango yako ambayo unaona imekwama. Unabishia Bwana, unamwambia Bwana nifungulie milango ambayo imefungika. Bwana nakutafuta nikuone. Inawezekana na utamuona Bwana. Nashukuru sana kila wakati ukisikia sauti ya Mungu katika clips hizi. Naomba ubarikiwe na naomba uweze kulike na kushare na kucomment. Bwana akuweke, Bwana akulinde kwa utukufu wa jina lake. Amen.